Jumapili iliyomalizika kule nchini Marekani pametolewa tuzo za Grammy, tuzo za 63 tangu kuanzishwa kwake. Mara ya kwanza tuzo hizo zimetolewa mwaka 1959. Kwa Afrika hasasa Nigeria tuseme, wamezifurahia zaidi tuzo hizi kwa sababu kwa mara ya kwanza wasanii wawili kutoka nchini Nigeria wameshinda tuzo katika usiku mmoja, ambapo ni Burna Boy pamoja na Wizkid. Sasa hizi ni tuzo ambazo zina heshima kubwa sana, na ndio maana msanii anaposhinda tuzo ya Grammy kwa kweli furaha yake huwa ni kubwa sana. Hata tu kuwa nominated ni heshima kubwa sana. Kutajwa peke yake ni kitu ambacho utaona mtu anashangilia sana na kukiweka katika biography yake kwamba msanii ambaye amewahi kutajwa tuzo kuwania tuzo za Grammy, ama akishinda anasema ni Grammy Award winner. Ni title kubwa sana ya mwanamuziki. Sasa nataka nikuletee orodha ya wasanii ambao wamewahi kushinda tuzo nyingi zaidi za Grammy, na mwishoni nitakuletea orodha ya baadhi ya wasanii unaowafahamu wewe wakubwa kabisa lakini hawajawahi kushinda tuzo ya Grammy. Tukianzia na wale ambao wamewahi kuwa na tuzo nyingi zaidi za Grammy, basi wa kwanza ni huyu anaitwa George Solti. Huyu ni mwanamuziki ambaye wengi ambao hawafuatilii muziki wa classical ama orchestra hawezi kumfahamu sana, lakini Sir George Solti ni mwanamuziki wa opera na orchestra aliyefariki mwaka 97. Ni mzaliwa wa Hungary lakini raia wa Uingereza. Katika maisha yake alifanikisha kushinda tuzo 31 za Grammy. Nafasi ya pili inashikiliwa na watu wawili. Kwanza ni Beyonce, ambapo Jumapili iliyopita Beyonce aliingia kwenye tuzo za Grammy akiwa ametajwa katika vipengele 9. Hadi tuzo zinamalizika, B alifanikiwa kuvunja rekodi ya kuwa msanii wa kike kuwahi kushinda tuzo nyingi zaidi kwa kufikisha tuzo 28. Kwa hiyo sasa hivi Beyonce kwa jumla ameshashinda tuzo 28. Mwingine katika nafasi hiyo ni Quincy Jones. Huyu ni msanii, mpangiliaji na mtayarishaji wa muziki katika mahadhi mbalimbali. Katika maisha yake ya muziki ameshashinda jumla ya tuzo 28. Kwa hiyo amefungana na Beyonce. Mwingine ni Alison Krauss ambaye ana tuzo 27. Kabla ya Beyonce kuvunja rekodi Jumapili, rekodi ya msanii wa kike mwenye tuzo nyingi za Grammy ilikuwa inashikiliwa na huyu Alison Krauss ambaye anashare tuzo 14 na wasanii wa bendi yake, yani Union Station. Wasanii wengine ni Pierre Boulez ambaye ana tuzo 26, Vladimir Horowitz mwenye tuzo 25, Steve Wonder ana 25, John Williams ana 24, Chick Corea ana 22, kundi la U2 lina tuzo 22, Vince Gill 21, Jay-Z 22, Kanye West 22. Kwa hiyo Jay-Z na Kanye West wamefungana kwa kuwa na tuzo sawa 22 kila mmoja. Henry Mancini tuzo 20, Patti Metheny tuzo 20, Al Schmitt tuzo 20, Bruce Springsteen tuzo 20, Tony Bennett tuzo 18, Aretha Franklin tuzo 18, Yo-Yo Ma 18, Paul McCartney 18 pamoja na Jimmy Starr 18. Hata hivyo kuna wasanii wakubwa unawafahamu ambao utashangaa ukijua kuwa hawajawahi kushinda tuzo hizo. Tukianza na kundi la ABBA. Hili ni kundi la nchini Sweden ambalo hadi sasa linashikilia rekodi ya kuuza muziki mwingi zaidi duniani. Kwa mujibu wa Forbes, bendi hii imeingiza zaidi ya dola bilioni 2 katika muziki wao. Kwa hiyo lazima ushangae ni vipi hawajawahi kushinda hata tuzo moja ya Grammy. Cha ajabu si tu kwamba hawakuwahi kushinda, bali hawajawahi hata kutajwa tu kuwania tuzo hizo. Hata hivyo, mwaka 2015 wimbo wao Dancing Queen ulijumuishwa kwenye Grammy Hall of Fame karibu miaka 40 tangu utoke. Hizi tuzo ni za heshima, kwa hiyo wanakuwa wanapewa, sio zile za kushindaniwa competitive, ambazo zile za kushindanishwa ndio zenye uzito zaidi, kwa sababu unakuwa unawekwa na nguli wengine, alafu ile Recording Academy inamchagua mshindi. Mwingine ni Sia. Mwimbaji huyu wa Australia na mwandishi wa nyimbo amekuwa na ushawishi mkubwa kwenye muziki wa pop katika karne ya 21, lakini hajawahi kushinda Grammy. Amewahi kutajwa kuwania mara 9 lakini alitoka patupu. Katy Perry, pamoja na kuwa mwanamke wa kwanza kuwa na nyimbo namba 1 5 kutoka kwenye album moja ya Teenage Dream ya mwaka 2010, kitu alichowahi kufanikisha Michael Jackson peke yake, bado Katy Perry hajawahi kushinda tuzo za Grammy. Amewahi kutajwa kuwania mara 13 walau kila mwaka kuanzia mwaka 2008 hadi 2014, lakini ndio hivyo, hata moja hajawahi pata. Bob Marley.
Bob Marley ni utambulisho wa utamaduni wa Jamaica na muziki wa reggae, lakini ajabu ni kuwa hajawahi kushinda tuzo ya kushindanishwa ya Grammy. Japokuwa amewahi kupewa tuzo ya heshima ya Grammy ya Lifetime Achievement Award mwaka 2001, na pia albamu yake Catch a Fire ilijumuishwa kwenye Grammy Hall of Fame mwaka 2010. Sababu ya kutopata tuzo ya Grammy ya kushindanishwa ni kwamba Grammy hazikuwa na kipengele cha reggae hadi mwaka 1985, ikiwa ni miaka 4 baada ya kifo chake. Tupac Shakur, moja ya wana hip hop bora zaidi kuwahi kutokea, Tupac Shakur hajawahi kupata tuzo ya Grammy. Aliwahi kutajwa mara 6 alipokuwa hai, lakini hajawahi hata kupewa tuzo ya heshima ya Lifetime Achievement Award au Hall of Fame Induction. Nicki Minaj. Licha ya kutajwa mara 10 kuwania tuzo za Grammy, Nicki Minaj hajawahi kushinda hata mara moja. Iliwashangaza wengi mwaka 2019 pindi ambapo hakutajwa kabisa, na hivyo kuchochea bifu yake na Cardi B aliyetajwa kuwania vipengele 5 na akashinda kimoja. Snoop Dogg. Rapper Snoop Dogg amewahi kutajwa mara 17 kuwania tuzo za Grammy, lakini cha ajabu hajawahi kushinda hata moja. Hiyo inamfanya kuwa msanii aliyewahi kupata nomination nyingi zaidi katika tuzo za Grammy, lakini bila kuambulia hata tuzo moja. Diana Ross. Baada ya mafanikio makubwa kama mwimbaji mkuu wa kundi la The Supremes, Diana Ross hatimaye alikuja kupata umaarufu wake mwenyewe. Ameuza zaidi ya kopi milioni 100 katika maisha yake ya muziki, lakini hajawahi kushinda tuzo ya Grammy licha ya kutajwa mara 12. Hata hivyo, The Recording Academy ilikuja kumpa tu heshima kwa kumtambua kwa kumpa Hall of Fame mara 2 pamoja na Lifetime Achievement Award mwaka 2012. Busta Rhymes. Pamoja na kutajwa mara 12, Busta Rhymes hajawahi kushinda tuzo ya Grammy hata moja. The Notorious B.I.G. Kama ilivyokuwa kwa hasimu wake Tupac, The Notorious B.I.G. naye hajawahi kushinda tuzo ya Grammy hata ile ya kupewa ya Lifetime Achievement Award. Inashangaza kwa kuwa amewahi kuwa na album zenye mafanikio makubwa. Mfano, mwaka 1997 albamu yake Life After Death ilikuwa moja ya album za kwanza za hip hop kuuza nakala milioni 10 na kufikisha hadhi ya Diamond, yani Certified Diamond. Na kama isingekuwa ushindi wake mwaka huu wa album bora, rapper Nas naye angekuwa kwenye orodha hii. Katika tuzo za Jumapili, albamu yake King's Disease ilishinda kipengele cha Best Rap Album na kufuta nuksi ya kukosa tuzo hizo. Kwa jumla amewahi kutajwa mara 14.